Neno linasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: Ole wako wewe taifa lenye dhambi, watu waliolemewa na uovu, wazawa wa wenye kutenda maovu, watu waishio kwa udanganyifu. Nyinyi mmemwacha Mwenyezi Mungu, mmemdharau Mtakatifu wa Israeli, mmefarakana naye na kurudi nyuma. Amen. Na tuombe.
Let's pray.
Tongere magamba leo abeshana bebene na nawe. Ebutolemelea kubibushu inauna obe jina letu likilangege obe bana utolombole ibili ya bibilake kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenye tafsiri nyingine neno hili linasema hivi:
In other word, this word means,
Ole wako wewe taifa, aisa ole wako wewe mtu ambaye umezoea kuchukua mizigo ya dhambi.
It's very sorry for the person who like carrying the burden of sin.
Na neno letu asubuhi ya leo linazungumza aisa linasema tambua mzigo ulio nao.
And the title of today morning, you should know the burden that you are carrying.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la leo linatuambia utambue mzigo ulio nao.
You should know what you are carrying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mzigo una tafsiri nyingi sana,
There are so many different types of burden.
ila mzigo ambao mimi nataka nikwambie utambue.
What I'm trying to make you understand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sote tunaitwa ni Wakristo
We are all Christians.
na sote tunatambua thamani ya Kristo ndani yetu
We know the importance of Jesus inside of us.
na tunafahamu ni wapi tunaposimama
And we know where we stand for.
na tunamjua ni nani tunayemtangaza.
We know who we are proclaiming.
Ila leo asubuhi nakuuliza, una mzigo gani?
But today, this morning, which burden do you have?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenye kitabu kile cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura yake ya 11 na aya yake ya 28 inasema,
In the book of Matthew, chapter 11, verse 28 says,
njooni kwangu ninyi nyote
"Come to me, all of you
mlemao aza mnaoelemewa na kusumbuka na mizigo,
that having trouble with the burden,
naye Kristo atawapumzisha.
and Jesus Christ will help you."
Basi ni mzigo gani unaokulemea?
Which burden do you have?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenye hili neno tambua mzigo ulionao.
In this word, you should know the burden you have.
Mzigo ambao Mkristo anatakiwa kuuchukua
The burden that the Christian should take
ni kumchukua Kristo kuwa mzigo wake.
is to take Jesus as your burden.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana yeye akiisha yeye kukuchukua akakupandisha juu, basi na wewe pia unatakiwa umchukue popote pale wewe uendapo.
Because if he take you, he will put you higher. And you should also take the wherever you go.
Jina moja ambalo unatakiwa liwe mdomoni mwako ni jina la Kristo.
The only one name that should be in your mouth is the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua ndani ya Biblia mna Wayesu wengi.
I know in the Bible there's a lot of name of Jesus.
Nikisema Yesu wengi hawataelewa, maana ndani ya Biblia kuna majina mengi ya Yesu.
If I say Jesus, most people will never understand because there are many Jesus.
Na ndio maana nimetumia kila mtu anatakiwa amchukue Kristo,
That's why I say I'm using this one, say everyone should take Jesus.
maana Kristo akitawala moyo wako,
If he is inside of your body,
kila kitu ndani ya maisha yako kitaongoka.
everything in your life will be great.
Ila ukimchukua Yesu
But if you take Jesus,
utahangaika. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ngoja tuende kusoma maandiko matakatifu.
let's read the whole scripture.
Tutakwenda soma kwa haraka, na kama kuna mwingine pia ambaye atanisaidia kusoma atanisomea Kolosai.
We are going fast, but if there's someone who can help me to read for us.
Wakolosai sura yake ile ya 4 na aya yake ya kwanza.
4 verse 1,
Oh, sorry, ana aya yake ya 11.
verse 11.
Mimi nitasoma Matendo ya Mitume,
I'm going to read Acts
Matendo ya Mitume sura ya 13 na aya yake ya 6.
13 verse 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
13 6 Matendo ya Mitume,
13:6 Acts of Apostles.
neno linasema hivi: walitembea toka upande mmoja wa kisiwa mpaka Pafo upande wa pili, na huko walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Bar Yesu, ambaye alijisingizia kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndiyo maana mimi nilisema ukimchukua Kristo utahangaika, maana ndani ya Biblia wapo mayesu wengi,
That's what I said. If you take Christ, you will be suffering because there are so many Christs in the Bible.
ila ukimchukua Yesu Kristo basi utakuwa salama.
But if you take Jesus Christ, you will be good.
Kwa nini mimi nilisema hao wengine hawafai?
Why am I saying these people are not good?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tambua kwanza mzigo ulionao, na mzigo ambao tunatakiwa tutembee nao popote pale tuendapo ni Kristo.
You should know the burden you have. The burden that we should go with it wherever we go is Jesus.
Basi ukishakuwa na Kristo ndani yako, hauna sababu ya kuangalia kushoto wala kulia.
But if you have Jesus inside of you, you have no reason to look left or right.
Ila ukimchukua Yesu,
But if you take Jesus,
Yesu tu ambaye hana Kristo mbele yako, utahangaika, maana utakutana na Bar Yesu mbele.
he's the one that has no Christ inside of in front of you. You will suffer because you will meet a lot of people.
Bar Yesu ni nani?
Whose barriers?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuze.
Praise the Lord.
Maana Wakristo wengi tunachukua mizigo ambayo hatujui maana yake ni nini hapo mbele.
There are many Christians that we are taking the burden. We don't know what the importance of it is ahead of us.
Ndio sababu ya huyu Bar Yesu ambaye ametajwa.
That's the reason of these barriers that were mentioned there.
Tunajiita Wakristo wengi wetu tukitegemea uchawi.
We call ourselves Christians that we are putting our thought in the witchcraft.
Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Unasimama hapo unajiita mimi ni Mkristo, lakini matendo yako ni ya giza.
You are standing here, you call yourself a Christian, but your action is different.
Unafananishwa na Bar Yesu.
You look like the barrier.
Leo mimi nakwambia tambua na uchukue Kristo kuwa mwongozo wa maisha yako.
Today I'm telling you to know, and you should take Christ as a leader of your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Achana na Bar Yesu, hawezi akakusaidia.
Leave the barriers. He cannot help you.
Anakupa roho ya kuwa mbaya mbele ya watu wengine.
He's giving you the strong heart in front of people.
Hautakuwa na amani na majirani,
You cannot have peace with people, with other people, your neighbors.
kwa sababu kwa Bar Yesu hakuna amani.
Because there's no peace in the barriers.
Atakunyonya kadri apendavyo yeye.
He will use you the way he wants.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Ndipo utakapokuwa unapenda sana kupiga hatua, anakurudisha nyuma.
Whenever you want to put a step, he take you back.
Lakini kwa wale ambao wanapendaga sana kutembelea nyumba za wale wanaotaka witch doctor.
There are some people who like to go visit the witch doctor's house.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May Jesus forgive us.
Ukifika pale maisha mingi sana.
If you reach there, there are many ways.
Bwana Yesu atuhurumie.
May Jesus forgive us.
Utasikia anakuambia leta mbuzi.
He will tell you, bring a goat.
Nafika pale inachinjwa.
When they reach there, they kill it.
Ukirudia tena anakuambia ulikosea kitu fulani.
The next time, no, you messed up somewhere.
Leta kuku nyeupe.
Make sure you bring the white chicken.
Bwana Yesu atuhurumie.
May Jesus forgive us.
Mwisho wa siku nikasikia mtu ananiambia mganga mwenyewe vile aliniambia, alinitibia.
At the end of the day, somebody told me, the doctor that he treated me,
Aliniomba nimpelekee meno ya samaki.
he asked me to take the teeth from the fish.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Jesus forgive us.
Ndipo pale muelewe kwamba kule hakuna msaada.
That's why you should know there's no help on the other side.
Ukimtegemea Bar Yesu ndani ya maisha yako,
If you put faith in the barriers in your life, you should know you will not get not anything.
tambua hakuna chochote utavuna. Watumishi wengi tunahangaika sana juu ya haya mambo haya.
There are so many pastors that we are struggling because of these barriers.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Pray Jesus forgive us.
Nasikia mtumishi anapita hapa.
We can hear Pastor said,
Yesu alisema jilinde na mimi nitakulinda.
Jesus said, protect yourself and I will protect you.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Jesus forgive us.
Mnaweza mkanipatia andiko kwenye Biblia ambayo inasema maneno kama haya.
Can somebody tell me where is that written in the Bible?
Kristo anasema ukimtegemea kwa moyo na uaminifu, ataweka mwangaza ndani yako.
Christ said, if you put your faith in him, he will put life inside of you.
Ndipo maana kwenye Injili ya Yohana akasema,
That's why he said this in John.
mimi ni mzabibu wa kweli.
You will get lost.
Utakauka.
You will get dry.
Kwa maana sisi ambao tunajua nini tunafanya,
That's why us who know what we are doing,
tapiga vita unavyoweza, nasema unavyojisikia, nitaendelea kung'aa ndani ya Yesu.
you will fight whenever you want. You will talk whenever you feel. I will keep shining in Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu mmoja anaweza akanisomea
Someone can read for me.
Kolosai sura yake ile ya 4 na aya ya 11 kwamba alipata pale.
Colossians chapter 4, verse 11.
Je ne dis pas cela à raison de mes versets, car j'ai appris à me contenter de l'état où je me trouve. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtumishi wetu alisoma
Our pastor read in French.
nitafute Kiswahili.
Let me read in Swahili.
Kwa mingi hatuwangi.
Some of us.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema
I like the
Haleluya, kanisa la Mungu.
Praise the Lord, Church of God.
Okay, anasema hivi. Naye Yoshua aitwaye Yusto anawasalimu miongoni mwa Wayahudi waliokwisha pokea imani. Hawa tu pekee yao ndio wanaofanya kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao wamekuwa msaada mkubwa kwangu. Kwa Kiswahili kingine kinasema, naye Yesu aitwaye Yusto.
And Jesus was called Justo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyu ni mchaji wa nani? Wa Mungu.
He is the head of God, the center of God.
Fungulia tupate kutambua, sio unatumia sana jina la Yesu.
I want to translate it so you understand, so you can use it all the time.
Tumia neno Kristo, hapana Yesu.
Use the name Christ, not Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia mnaandikwa mtu mwingine anaitwa Yesu Yusto.
In the Bible, there is another Jesus that is written. His another name is Justus.
Huyu alikuwa ni mchaji, yaani mtumishi, mfano wa pasta,
Oh, he was a man of God. The example of a pastor, prophet,
nabii, kuhani, mwalimu.
teacher.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunamtumia huyu
Most of us, we are using this
kama msaada kwetu, na tunamsahau Kristo tu ndio msaada.
like our help. And we forget that Christ is our help.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May Jesus forgive us.
Nasikia wengine baba alishasema,
You can hear say, "Oh, Father already said."
si baba alishasema.
Don't say, "Oh, Father said already."
Bwana Yesu atuhurumie.
May Jesus forgive us.
Akimaanisha nabii alishasema, hatuwezi badilisha tena.
It means the prophet already said. We cannot change it again.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Jesus forgive us.
Nakumbuka mfano mmoja kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Wafalme, kuna mtumishi wa Mungu alitumwa na Mungu aende akatoa utabiri ndani ya taifa la
I remember the example in the Bible, in the book of Kings. There is a man of God who was sent by God to give the prophecy to Israel.
Israeli, ila alikosea, maana Mungu alimwambia
But he messed up because God told him,
usikae kwenye ule mji wala usile chakula
"Don't stay there or eat any food in that place.
wala njia ile uliyoiendea usiirudie tena.
On the way you went in, never use it as your return."
Bwana Yesu atuhurumie.
May Jesus forgive us.
Ukatokea mwingine mchawi,
There comes another pastor,
mwingine nabii, akamwambia niko nabii zaidi yako.
another prophet who told him,
Bwana Yesu atuhurumie sana.
"I am a prophet who's higher than you.
Na Mungu ameongea na mie, rudia yako anasema kule tu.
And God talked to me, you should stay there and eat."
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May Jesus forgive us.
Unajua kilichotokea ni nini, wana wa
You know
Kwa sababu wazazi wetu wa zamani ndio walioanza hivi.
Because our ancestors started.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
And Jesus forgive us.
Kuna dhambi inatembea na ukoo.
There is some sin that is going through the generation.
Bibi ndio alianza kuwa mlozi, familia nzima ni walozi.
Our grandmother started to be a witch and all the family became witch.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Jesus forgive us.
Utakuta mtoto anakuja kuzaliwa hapo na ile pepo.
You can see a child is born with the same demons.
Baba ndio alikuwa akishiriki sana mambo ya mazingaombwe.
The father was the one who always used to do the other stuff. The magic.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Umezoea sana vile na mtoto wake naye pia anapozaliwa yeye naye kule kule ndio.
When the father is using a lot of the magic, when the child is born, is also born to the same way.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Leo mimi nakwambia ipo njia moja ya kutoka kwenye hayo.
That's why we use one way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuanzia leo ni kumtambua Kristo kuwa ndani ya maisha yako.
Christ to be in your life,
Awe mwongozi, mpe awe njia ya mafanikio kwenye maisha yako ili aweze kukubadilisha.
to be your leader, give him to be the way of your successful, so he can change you.
Yesu habadiliki, ila anabadilisha.
Jesus is never changed, but he changed people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumpe tumaini,
Give him your hope.
tumpe maisha yetu ili aende kutuongoza.
Give him your life so he can lead us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitaenda kukufundisha kidogo namna ya kuomba.
I'm going to teach you a little bit about how to pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana tulifungwa sana
Because we were really, really
na dhambi za asili ambazo
with the sin of our ancestors.
Kuna wengi hawafanikiwi kwa sababu ya dhambi za wazee.
Some of us have not been succeed because of the sins.
Biblia inashuhudia hivi.
But the Bible said this.
Babu yako anapobarikiwa,
When your grandfather is blessed,
hizo baraka na wewe pia unatakiwa utembee nazo.
you have to go through the same blessings.
Lakini Mungu anapomsusia babu yako,
But when God is mad at your grandfather,
tambua na wewe unatembea kwenye njia isiyo sahihi.
just know that you are You're not in the wrong way.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Na ndipo maana Waisraeli walipokuwa wakiomba na wanapoomba
That's why Israel, when they were praying or when they are praying,
wanatumia Mungu wa baba,
they should use the father of their ancestors.
Mungu wa babu Ibrahimu,
God of our ancestors Abraham, Isaac, and Jacob.
Isaka na Yakobo. Na wewe babu yako hapo.
Where is your ancestors?
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Praise the Lord.
Tunashindwa kutambua njia ya mafanikio kwa sababu tunashindwa namna gani ya kuomba.
We fail to find the way of successful because we don't know how to pray.
Tambua njia sahihi ya kumwomba Mungu.
You should know the right way to pray God.
Na kuanzia leo kwanza, tupa ule mzigo wa uchafu uliokuwa nao,
From today, I'm going to ask you to throw away the burden of sin that you have.
chukua mzigo wa Kristo,
Take the burden of Christ,
naye pia atakuangaza.
and he will shine on your side.
Kusaidia maandiko mawili hata matatu ambayo yatakuongoza.
I'm going to help you with two or three scriptures that's going to help you.
Nakwenda kusoma Zaburi
I'm going to read Psalm
sura yake ya 11
chapter 11,
aya yake ile ya 3 na utaruka mstari wake ule wa 7.
verse 3, and you jump until to 7.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno la Mungu pale linasema hivi: kama misingi ikiharibika,
The Bible says, if the foundation is broken,
mwenye haki atafanya nini?
what will happen to the righteous person?
Saba yake inasema Mungu ni wa haki
The said, God is a righteous person, and he likes the right things.
na anapenda sana matendo ya haki, na wale wanaotembea katika haki ndio ambao watamuona.
Those who are walking through the right, they are the one that will see him.
Basi ulizaliwa katika haki,
So you were born in right,
japokuwa wazazi wako ndio waliotenda dhambi,
even though your parents did the same, but not you.
ila sio wewe. Ni muda wa kwako wewe naye basi kuonyesha Mungu, mimi siko kwenye ile laana,
It's time for you to show God that you are not God, you are not from that sin.
siko kule kwa Bali Yesu,
I'm not there from the barrier.
niko ndani ya Kristo.
I'm in Jesus.
Naomba unipe haki yangu.
Give me my right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Andiko la pili liko kwenye Maombolezo,
The second one is in
Maombolezo ya Yeremia
Jeremiah.
Yesu asifiwe. Maombolezo ya Yeremia sura yake ile ya 5.
Ecclesiastes of Jeremiah verse 5.
Bwana Yesu asifiwe. Sura yake ile ya 7 utaruka mstari wake wa 20 hadi 20.
You jump to 20 to 21.
Neno la Mungu pale mstari wa 7 linasema hivi.
The word of God said,
Babu yangu mimi alitenda dhambi lakini hayupo tena, ila mimi ambaye ni mtoto nimechukua uovu wa wale babu zangu.
my ancestor did a sin, but he's no longer. But me who is a child, I took all the bad things from my ancestors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema dhambi hutembea na vizazi hivi vitatu.
The Bible said the sin walk through the three generations.
Kama babu yangu alikuwa msherati,
If your great grandfather was a sinner,
anza hesabia saa hii,
start counting.
Wewe utapita msherati,
You, you go through the same thing.
mtoto wako atapita msherati,
Your child will go through the same thing.
na vile vile na mjukuu wako ndo atapita msherati, na ile sasa ndio tunataka.
Your great Until the fourth generation.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Inabidi utambue
So you should understand.
namna ya kumwomba Mungu na kumwambia mimi siko msherati.
You should know the way to pray God and tell him that you are not a sinner.
Siko ulozi, ila nimezaliwa ndani ya familia ya walozi.
You are not a witch. But I was born in a family of witches.
Kwa nini?
Why
Na mimi pia niitwe mlozi?
should I be called a witch?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Wakati wa kuongozwa na Roho,
It's time to be led by the Holy Spirit.
sio wakati wa kujiongoza mtu binafsi.
It's not time for you to be led by yourself.
Ndipo maana mimi nakupa hayo maandiko ya kusaidia,
That's why I'm giving you these scriptures so it can help you.
ili wakati utakaposimama mbele ya wengine
So the time you stand in front of others,
wasianze kukunyoshea vidole.
they should not show you finger.
Nakumbuka familia zimoja huko tulikotoka
Remember, some families where we came from, we were told,
zilikuwa zinaambiwa usiende oa pale,
don't go and marry there.
usiende olewa pale.
Do not go and get married there.
Je, unawajua?
You know them?
Bwana Yesu atuhurumie.
God forgive us.
Kwa nini?
Why?
Familia yako wote wanakuwa wamwizi.
All your families are thieves.
Bwana Yesu atuhurumie.
God forgive us.
Wengine wote wanageuka kama mbuzi kuitanda bana.
All those people, they all change into goats when they reach to bed.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Ni wakati wa wewe kujisimamia, wasikunyoshee vidole tena kusema atageuka mbuzi.
It's time for you to stand by yourself. So they won't show you fingers, you turn into a goat.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa maana nasema ni wakati wa kanisa kuongozwa na Roho,
That's what I say. It's time for the church to be led by the Holy Spirit.
sio wakati wa kujiacha mwenyewe kusema acha nijiongoze.
It's not a time to say, oh, let me lead myself.
Acha Mungu akuongoze.
Let the Lord lead you. If He leads you,
Akikuongoza utasimama kwenye misingi iliyo imara.
you will stand in good foundation.
Na ile habari za wanafamilia wenzako
And this word of your family,
watakuwa wakizisikia tu, watakuwa wanazisikia,
they will be hearing from outside.
alafu watakuwa wakisema yule hapo tofauti,
But they say, no, that person is different.
na yule akiendelea vile atageuza na wale wengine.
And if he continues like that, he will change the others.
Kwa maana wakati ule wa nyuma niliwaambia, Roho ameniambia tuje tuongozane na nyie hapa,
That's what I told you back then. The Spirit told me so we can come here and lead each other.
tuwe nuru ile wengine watupate.
We should be the light so others may follow us.
Mungu akubariki baba, sijui hata jina
God bless you, Pastor.
Anasema ukiwa nuru wengine watakufuata.
They say when you are a light, people follow you.
Tuliona mke wako leo, Mungu akubariki.
They say, God bless you.
Umekuwa nuru, amen.
You are now being a light.
Umekuwa nuru.
You are a light.
Na wengine kule kwa kwenda fulani,
But some people, where that one is going.
hakuna jibu,
There is no nothing new.
hakuna usemi, na sio neno ya Mkristo kuambia.
There is nothing to say. That is not good thing to be told by a Christian.
Ni mchana tena mzuri,
It's a good
Echibo ate otendo kunobalanga mse imali mabula ngobula. Enao na ineno. Uchiba